Karibu sasa tukupitishe yale ambayo yamejiri katika kurasa za mbele za magazeti tulionayo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania kwa siku hii ya leo, na tunaanza na gazeti Mwananchi ambalo linaandika katika ukurasa wake wa mbele, Masauni na polisi wakaa kitimoto, masuala ya usalama, hali ya uhalifu yachukua nafasi, wachambuzi waeleza wanachotamani kiwe matokeo ya kikao, utekaji waibuka bungeni na mahakamani. Utaipata habari hii katika ukurasa wa 4, na tulikuwa nayo katika taarifa yetu ya habari asubuhi ya leo.
Naam.
Tunatarajia mengi mazuri kutoka kwao.
Kabisa.
Lawama zipungue.
Na naamini zitapungua. Jeshi la polisi pia likiongeza mahusiano mazuri na jamii, pengine hayo ambayo tunatarajia basi tutayafikia.
Sawa sawa. Haya, watatu kunyongwa mauaji ya Milembe ni kule Geita, kesi ya yule mfanyakazi wa mgodi wa dhahabu, kampuni ya mgodi wa dhahabu GGM, ambaye alifariki mwaka 2023. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 2023. Basi hukumu yake ilikuwa ikisubiriwa sana, iliahirishwa jana. Ni juma ngapi? Jana ni Jumanne.
Jana Jumanne.
Iliahirishwa Jumatatu, basi jana ikasomwa. Sasa hukumu hii jaji ametamka kwamba watu watatu watanyongwa kwa mauaji ya huyo mfanyakazi, ambapo watatu kati ya wanne walioshikiliwa kwa kosa la mauaji ya mfanyakazi wa kampuni ya dhahabu Geita GGM Milembe Suleiman aliyekuwa na umri wa miaka 43 wametiwa hatiani na wamehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Nasema sheria ni msumeno, na sisi hatutii neno.
Kabisa. Na lazima uitii sheria.
Sawa sawa. Bunge limesema serikali ichukue hatua shamba la Efata. Ni miongoni mwa mijadala ambayo ilikuwepo jana bungeni kilipoanza tu kikao cha kwanza, na ambapo ripoti iliyokuwa imeandaliwa na kamati maalum iliyochunguza swala hili basi ikatoa mapendekezo yake, na bunge limesema serikali ichukue hatua na la kugawanya vizuri shamba hilo kwa mwekezaji, kwa wananchi, isiwepo tena lawama kama ilivyokuwepo awali.
Kabisa.
Habari nyingine ni juu ya marais EAC wakutana kumpigia debe Raila. Katika ukurasa wa 3 wamekutana siku ya jana, ambapo ndipo kampeni sasa zinaanza. Anawania mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika AU.
Ndio Afrika.
Mara viongozi mbalimbali wa AC walikutana hapo pamoja na marais wa staff walikuwepo. Kesi ya watatu waliotekwa kusikilizwa kuamuliwa leo. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 6. Ni miongoni mwa kesi ambazo pia zinasubiriwa kwa siku hii ya leo. Gazeti Mwananchi limeandika haya. Tuangalie gazeti nyingine.
Gazeti jingine tuangalie gazeti Nipashe, lenyewe linaandika sakata wodi la zua kizaazaa bungeni, yaelezwa kulaza wanaume, wanawake na watoto kwa pamoja.
Wanasemaje?
Spika ataka ukweli ujulikane.
Do. Yani sipati picha.
Yaani kwenye wodi moja kwamba wanalazwa wanaume, wanalazwa wanawake pamoja na watoto. Na nilimsikia jana Dr. Tulia Ackson Spika akitaka ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo kwamba utaratibu unakuwaje, kwamba kuna kuwa pengine kuna mapazia labda ambayo yamegawa ama namna gani, na ndipo hoja inakuja hapo kwamba sasa inatakiwa ukweli uweze kujulikana kwamba kipi ni kipi.
Kwa kweli vithibitisho. Na nilimsikia pale mbunge Angeline Mabula anasema hapana, kitanda kimoja mwanamke, kinachofuata mwanaume, kinachofuata mtoto. Ni changamoto, kwa kweli ni changamoto.
Lakini kitanda kinacho cha kwanza kinachofuata ndani ya wodi moja,
Mwanamke, mwanaume. Ndicho alichokizungumza, mimi namnukuu tu.
basi nategemea na leo kwenye kikao cha pili cha mkutano wa 16 nafikiri hii huenda ikawa miongoni mwa hoja.
Ni changamoto. Ngoja tutasubiri, ukweli utawekwa bila shaka. Kwa kweli ukweli utajulikana hapo. Habari nyingine?
Mashirika 40 tegemezi sasa kupigwa panga. Ona mashirika ambayo bado yanategemea, yani yameshindwa kusimama yenyewe, yameshindwa kuweka misuli, kujikita, kutitia, kuweka mizizi ya basi.
Oho. Kwa anapigwa panga ataanza upya au ndio kwa heri?
Na pengine mashirika ya namna hii ndio yanaongoza pengine kutengeneza hata hasara pia. Na sisi tunataka faida pengine.
Sawa sawa.
Aliyenaswa wizi mtoto adaiwa kutaka kulipwa milioni 50. Gazeti Nipashe linaandika.
Haya ya walimwengu haya. Unaiba mtoto bado hauridhiki na pesa unataka.
Bado Nipashe linaandika PM ahimiza vyuo kuzalisha wahitimu wenye maarifa ya juu.
Na nimemwelewa hapo waziri mkuu.
Wahitimu wenye tija ambao wanaweza kulisaidia taifa lao.
Chuo ni jikoni.
Unapikwa.
Kule ni kwa kupikwa, sio kwa kujaza coursework na kumaliza.
Sasa hapo inaweza ikaja ile hoja ya kuhitimu na kuelimika.
Sasa mpishi anapisha asipike chakula watu wale ili wasife, ila apike chakula watu wale wafurahie, waenjoy. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wapishi wa vyuo kuhakikisha wanafunzi wanaotoka kweli, kama ni biriani limetoka kweli biriani ambalo linaweza kuingia hata kwenye mashindano huko likawa nembo ya taifa.
Kabisa. Samia aeleza umuhimu wa mageuzi ya kikatiba AU. Janabi aonya hatari unywaji juisi ya matunda ya kukamuliwa.
Kama uzingatie hatua.
Kabisa.
Haya, sawa sawa. Basi tuangalie gazeti jingine ambalo tunalo kwa siku hii ya leo ni Habari Leo ambayo inaandika Samia aitaka sauti ya Afrika duniani. Alizungumza jana hapo ni katika biashara, tabia nchi na akili mnemba. Amehimiza umoja wa Tanzania, yaunga mkono Odinga kugombea AU. Museveni, Obasanjo, Ruto, Salva Kiir wamesema ni chaguo sahihi. Baadhi ya viongozi ambao walikuwepo hapo jana na tunawaona hapa kwenye picha ya pamoja ambayo walipiga, ikiwa ni kuanza rasmi kabisa kwa kampeni ya Raila Odinga kugombea mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika. Sawa. Msajili hazina asifu falsafa ya rais utendaji wa mashirika ni katika ukurasa wa 4, lakini Ndugulile achaguliwa bosi WHO Afrika katika ukurasa wa 15. Msichana aiba mtoto ataka kumuuza milioni 50, tumeliangalia hapo, lakini wahukumiwa kifo kwa kumuua mtumishi wa GGML katika ukurasa wa 20, na uamuzi kesi binti wa Yombo kutolewa kesho katika ukurasa wa 7, na Majaliwa amesema wahandisi andaeni kampuni mjenge miradi, ni taarifa ambayo utaipata katika ukurasa wa 19. Miongoni mwa kesi ambazo zinasubiriwa sana na zinafuatiliwa kwa jicho la karibu, ikiwepo kwa watu wa kutetea haki za binadamu na wadau mbalimbali wa mambo ya haki za binadamu, ni hii ya binti wa Yombo.
Naam.
Sasa kesho ni kesho. Shafahamu uamuzi ambao utatolewa na mahakama.
Kabisa.
Haya, gazeti jingine, una gazeti gani hapo?
Naam, mkononi nipo na Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi TAKUKURU ZAECA shirikianeni kudhibiti rushwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na ile ya Zanzibar, ambapo kimsingi ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi pale Zanzibar, kwa maana ya ZAECA. Sasa washirikiane ili kuhakikisha wanalimaliza hilo.
Yaani kuwa hakuna kwa kukimbilia.
Yani milango yote
Usiseme nimebanwa bara naenda Zanzibar, hakuna.
sasa unabanwa kote.
Kuwa hakuna kwa kukimbilia.
Kabisa.
Sawa sawa. Taarifa nyingine?
Naam, Dr. Mwinyi ashiriki maziko ya Mvita Kibendera.
Ndio, endelee kupumzika kwa amani.
Gazeti Zanzibar Leo linaandika Tanzania ya muunga mkono Raila Odinga wenyekiti AU. Magazeti yote yameandika na tumesoma pia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na tunahitimisha hivyo na Zanzibar Leo kwa sehemu yetu hii ya kukujuza ambayo yamejiri huko kwenye magazeti tulionayo, na kwa muda huu upate nafasi ya kufahamu upande wa utabiri wa hali ya hewa.